Yes, wako hapa mafundi kutoka Uganda waendelea kufunga stage ambayo Simba la Masimba la Dangote Wezombe anakuja kufunga hii stage kwa mara ya mwisho, anakuja kumaliza ndani ya Tarime Town Tanzania main kwa mara ya kwanza kabisa, haijawahi kutokea na ndio ya kwanza. Tunamshusha fundi kutoka juu wa mzumu yule pale, kameramani mzumu mimi.
Salimie tu huyo.
Tunaweza kumsalimia.
Kuzungumza kwamba
Tunaweza kumuuliza.
Hey.
Hey brother, Uganda, where are you from Uganda?
In Uganda.
Yeah, Kampala.
Kampala.
Kampala, Uganda.
Hey, man, which street, man?
Munyonyo.
Munyonyo. How is Munyonyo? How you can tell us about the picture of Munyonyo?
The picture?
Yeah.
Munyonyo is actually, it's calm, peaceful, creative, yeah. Just creative minds, yeah.
There is no something that is bad like
Nothing. Nothing.
You know some kids that calls ghetto kids?
Yeah, I know those.
Where they come from? From Kampala?
Makindye, probably. Some are from Makindye, you know, different.
Which street?
Makindye.
Makindye.
Yes, Makindye, yeah.
Makindye means what?
It's a place.
It's a place means what?
Street.
It's a street, yeah. Yeah.
But means what? In English, you can explain to us?
No, you know, usually these names are, it's not that it's supposed to have a meaning, but sometimes they can name it just the way the place is.
The place is.
Yeah, the way it looks.
Okay.
Yeah, the environment. So I can't clarify that this is the meaning of the name Makindye.
Okay, it's your first time to be in Tanzania?
Yeah, my first time. My first time was I just stopped by the border.
Border. Where? Sumo or?
Yeah.
Of course. How do you feel to be here?
It's actually peaceful.
Yes.
Yeah.
You enjoy?
Peaceful. I'm enjoying.
Nice. I'm studying with somebody who was a Ugandan boy. Yeah, I'm studying with her. With him. It's a boy, many. With him. I'm sorry for that, but I'm enjoying it. Yes. Your name, please?
Mark. Mark Tumwine.
Usimalize utamu.
Yes.
Mimi Kiingereza kwangu ni shida. Naomba uniulizie hili swali.
Yes.
Nasema utofauti wa kule Uganda Mukenye.
Yes.
Na Tanzania Tarime uko vipi? Hujamuuliza.
Okay.
Kiingereza jamani kwangu ni shida.
What is different between Uganda Mukenye and Tanzania?
Tanzania?
You can tell us?
The difference between Kenya and Uganda.
Uganda and Tanzania.
Uganda and Tanzania.
Uganda Tanzania.
Honestly, I feel like Tanzania people are more free, but Ugandans are free.
Oh?
More than free.
More than free.
More than free.
Serious?
Why, my friend?
Enjoyment.
Yeah?
Yeah.
I hear that Ugandan people, they are drink more than...
They drink more?
Yeah.
No, they don't drink.
Oh?
They don't drink more.
Because I see Uganda was mentioned that it's the second country in Africa for people who drink more alcohol.
No.
Tuachane mambo ya pombe, muulize hivi pale Uganda wana stage kama hii. Uganda pale msanii wao mkubwa Tanzania Diamond ambaye anakuja kuperform hapa kesho. Uganda pale msanii wao mkubwa ni yupi? Kiingereza jamani.
Okay. Let me ask you one thing from my friend here. He calls King David.
This is a man translator.
So, who is the biggest artist in Uganda?
Honestly, every artist is big. Yeah.
No, there is someone who is big more than others.
For example, in Tanzania,
Something about an artist.
Yes.
Or what to be, what art is.
Yes.
Art is, everyone is an artist, but it depends how you create what you create your own art.
Yeah.
You get?
Yeah, I get.
So I can't say that there is someone big because everyone has his own art, has his own art, the way they make their own things, you know.
Ngoja nisikilize jamani.
You can come up with your own art, and you come up with your own art. You get?
Yes.
So you give me your best and he will give me his best. So there is nothing like big or you understand.
Yeah, I understand.
Sema nimemwelewa.
So Ugandans, it's better we create more, more and more.
What about Jose Chameleone, Bobi Wine, Eddie Kenzo?
All of those are big.
Sema
Who is big more than Who I mentioned?
nimemwelewa. Hawezi sema.
Honestly, I
Nimemwelewa. Hawezi sema. Unajua nimemwelewa japo kutafasiriwa na tafasiriwa kuongea siwezi. Anachokimaanisha yeye.
Ndio.
Tanzania tunamshinanisha Diamond, Ila Uganda wao tuondoke na wote.
Diamond, Alikiba. Tuondoke na wote nao.
Ndio maana nakwambia hivi hakuna mkubwa. Hakuna Ila Tanzania tunaangalia Diamond, Alikiba, Harmonize.
Mkubwa. Yes.
Lakini in Uganda Wanaondoka na wote.
Yeah. Eh, bana, nataka nimwambie aseme kitu kimoja tu. Sema kwamba welcome Tanzania, welcome Diamond to Tarime in Uganda language, man. I want to hear that thing.
In Uganda language.
The Uganda language.
Yeah.
Tukwaniriza Diamond Platnumz. Tukwagala nnyo, webale kukola bintu n'ebisingako, naddala n'okukola ebintu ebimu wano mu what I've seen. Yeah, keep up, bro.
When I say Murakoze cyane, all right?
Yeah, that's
Okay, thanks.
Kama si hivyo tu.
I need that engineer who
Sema si hivyo tu, kipindi tunamhitaji engineer, si hivyo tu. Hapa tayari wakazi wa Tarime, wilaya ya Tarime wapo. Kameramani wetu unaweza ukageuza kwa ajili kuangalia wanavyoshuhudia show inavyoandaliwa na stage inavyoandaliwa. Ni watoto. Jamani, mnamkubali Diamond kuja Tarime au?
Tunamkubali.
Sema basi kwa sauti, mnamkubali Diamond kuja Tanzania?
Ndio.
Kwa hiyo kesho aimbe ama asiimbe?
Aimbe.
Sema wimbo gani mnaupenda kutoka kwa Diamond?
Komasava. Komasava.
Tuimbe kidogo hiyo Komasava.
Sound hiyo.
Tuimbe kidogo.
Komasava.
Moja, mbili, tatu.
Komasava.
Aye sava minana twende.
Aye sava.
Hao ni watoto ambao wanakuambia wanafeel ngoma ya Diamond Platnumz. Watu wazima pia wapo kama unavyocheki shuhudia stage. Ni leo ni siku moja kabla. Inawezekana siku tarudi tukuta watu. Endelea kufuatilia.